Na hakuna yeyote kiongozi, ukuwe governor, ukuwe senator, atapinga maendeleo hapa Kibwezi. Na sijui kama mnanielewa vizuri. Yaani kama unataka kupinga maendeleo, enda ukatafute mahali kwingine. Hakuna yeyote. Nataka governor, hatuna shida na wewe. Lakini mambo ya kuleta complication leo unafanya ati mahawker wafanye maandamano sokoni, sijui unaandika barua ati project kama hujaulizwa isifanyike. Kwani unaulizwa? Kwani hiyo project inajengwa kwa mama yako? Ama namna gani? Kwani kama si inajengwa Makindu? Wacha hii na naongea ndio isikike kwamba tumeamua tutajenga soko Makindu. Halo, na hizo barua unaandika ati soko ihamishwe Makindu, sijui ipelekwe Wote, haitafanyika. Soko itajengwa Makindu. Mnataka ihamishwe ama ijengwe Makindu? Na nataka nitangaze leo kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alituma postcard kwa Mungu akasema azaliwe Makindu ama azaliwe Mbooni ama azaliwe Kilome ama azaliwe Mkamba ama azaliwe Mjaluo. Mambo ya kugawanya watu wa Makueni ati hawa ni watu wa Mbooni na hawa ni watu wa Mombasa Road, hiyo lazima ikwishe. Nataka niulize nikiwa mbunge wa Kibwezi West, na msikize vizuri. Wakati Gavana Mutula alipewa mamlaka na Gavana Kibwana, kijana wetu Musyoka alikuwa chief officer, position ya director. Wewe umeingia kwa ofisi, unarudisha kijana wetu anaenda kuwa mtu wa kufagia ofisi ya ward administrator. Hiyo ni madharau, sio madharau? Wakati umechukua kiti, nitangaze na munielewe vizuri. Ndugu yake huyu Peter alikuwa director katika Ministry of Health. Wewe unamtuma anaenda kuwa mtu wa hospitali, ati anaenda Kilungu Hospital. Unatoa mtu director anakuwa Kilungu Hospital. Suka kutoka hapa Emali alikuwa director finance, chief officer finance. Unamtuma anaenda kuwa mtu wa kukata risiti kwa soko, mtu ya revenue. Halo, juzi waziri wa afya daktari, ati kwa sababu yeye ametoka sijui wapi, unataka kumfuta kazi, na tunajua kuna wengine wamezembea kumshinda Dr. Musila. So tunataka tuulize, we want to be fair. Mimi siwezi kuwa kiongozi naongoza na naona watu wangu wanadhulumiwa. Nataka niulize leo tukiwa hapa, rudishia ndugu yetu Kiliko the position that he was interviewed for by the County Public Service. Nataka niulize kama mbunge wa Kibwezi West, rudishia ndugu yetu Musyoka Kivungi the position he was interviewed for by the County Public Service. Nataka niulize nikiwa hapa, rudishia ndugu yetu Suka the position that he was interviewed for by the County Public Service. Hatutakubali watu wetu wadhulumiwe. Hapana, it is not a crime ati tulizaliwa Kibwezi. Na sisi wote tunalipa kodi. Kama itafanyika, I will mobilize my people from Emali to Mtito Andei. Tuseme hii mambo ya makodi ya county hatutalipa. Tuna avukeni.
Kwalia the current deputy president, who was my friend, I cannot deny that. The deputy president was my friend, but ve o kĩvathũkany'o kya wĩa na friendship. Lakini ũkalilya yu ta Ũkamba witũ, there was no single visit ya deputy president katika maũndũ ma development ĩla ĩ kĩvĩlanĩ. Vai mũthenya ũmwe twaetha na any visit yake ya development. Kwoou vai kĩndũ twasya ta Akamba tũkwasya nũndũ vai kĩmwe tũnaĩ nakyo kwĩsĩla visit syake. Number two, nasya, which is very, very also instrumental, nĩ kana ithyĩ ta Akamba tũtũaa tũyasya mwana witũ, mwana witũ, na tũtũaa tũyasya mwana witũ wĩtawa Kalonzo. Kalonzo nĩ Mũtharaka. Na yu Kindiki nĩ Mũtharaka. Kwoou actually we have our own son as a deputy president. Ngewa ii tũnatwaa nasyo mbingĩ sya ũmantha Kalonzo yu nĩsyathela nũndũ actually nĩtwakwata, nũndũ twaĩ na vice president who was a Tharaka, na kethwa Atharaka na Akamba na maithwa me nusu, ũkethĩa Mũtharaka ũmwe ti Mũkamba na Mũtharaka ũla ũngĩ nĩ Mũkamba. Mũtharaka Kalonzo nĩ Mũkamba na Mũtharaka Kindiki nĩ Mũkamba, nũndũ onthe maumĩte village ĩmwe. That is actually the true position. Ona mũkakũlya Mheshimiwa Kalonzo mwene amwĩa kana we na Kindiki maumĩte the same area.